Dada, wewe niache tu mimi nikamuonyeshe. Anataka kunizoea? Yaani anataka kunizoea kabisa huyo. Anadhani mimi nafanya kazi ya kanisa hapa, kwamba mshahara kwa yae. Mwache tu Anifa jamani. Pesa yako atakulipa sawa mdogo wangu eh. Jamani. Kwanza na kuanza tu ni makelele. Niite Anifa, mtoto wa mzee George. Kwetu tumezaliwa wawili tu, mimi na dadangu Tina. Ukweli mimi ni mtu wa shari, yani ukinizingua kidogo tu ni ngumi basi. Siku hiyo nilikuwa nataka kumpiga mteja wangu. Yani kakopa kijora wiki nzima imeisha bila kunilipa. Ndo nikaamua kumfuata sasa. Pona pona yake nilikuwa na Tina. Cha upole wetu huwa hapendi shari kabisa. Tofauti na mimi. Hata akili tu mimi sina. Yaani mimi sikuwa nazo kabisa. Maana nilishia darasa la 7, lakini dada Tina yeye yupo chuo anasomea ualimu wa sekondari. Hata baba anampenda sana dada Tina kuliko hata mimi kivuruge. Ila ndio hivyo bwana. Ninauza zangu vijora, basi siku zinaenda. Nilikuwa na mpenzi wangu akishua huyo. Anaitwa Allen. Kwa pesa sio kitu. Yaani kiufupi ni watu wa pesa zao bwana. Hata Allen mwenyewe, acheni mwenyewe jameni. Kwanza alikuwa mzuri huyo jamani. Macho, mdomo. Jamani nyie, yaani ni mzuri hadi anizidi mimi eti. Siku hiyo bwana, nikamwaga Datina kuwa natoka naenda kwa Allen. Yeye alikuwa anakaa Masaki muda huo, mimi naishi Bunju, Uswahilini kabisa huko. Nikatoka mtoko wa watu, nikatoka zangu hadi kwa bibi wangu Allen. Hapo nimevaa kijora changu pambe kabisa. Kile kiaminio sina. Yaani sina mbambamba kabisa, mtoto wa mzee George. Mimi utanieleza nini? Bwana we. Ile nimefika tu kwa Allen nasikia kama watu wanabishana ndani. Mimi tena kwa umbea. Nikasahau kama ni kwa mpenzi wangu. Nikasimama dirishani nikaanza kusikiliza, jamani umbea huu. Hatari. Nasikia sauti watu wanagombana. Nikasikiliza we. Baada ya hapo sasa ndo nikabisha hodi nikiwa mkavu kabisa, kama sikuwepo vile. Allen akanifungulia mlango, lakini alishtuka sana baada ya kunikuta mimi mlangoni. Mambo baby. Mbona kama unanishangaa, kuna nini kwani? Akaniambia hamna kitu, ingia tu ndani. Nikaingia ndani, hapo sasa nasubiri huyo dada aliyeko ndani anipandishie sauti tu, mimi nimkande. Yaani nilishajipanga. Nilikuta yule dada amelala kwenye kochi na ni kama analia hivi. Allen akamwambia aondoke. Hey Agnes, ondoka. Nataka kuongea na mpenzi wangu kwa hiyo tupishe. Nini? Allen, yaani nikupishe ongee na huyu mshamba wako kweli? Allen, unanifanyisha na huyu maskini kabisa. Kabla hata huyo dada hajamaliza sentence yake, mimi nilishamrukia kitambo sana. Nikamchapa makofi haraka haraka usoni ya kumtoa wenge. Baada ya hapo sasa nikaanza kumchapa makofi kila sehemu. Allen anakuja kunishika, kameshavimba uso tayari. Agnes, toka nje sasa hivi. Yaani Allen mwanamke wako ananipiga na wewe unaangalia tu. Kweli? Nitakuonyesha wewe mdada, utanijua mimi ni nani. Bado unajeuri si ndio eh? Yule dada alitoka mle ndani. Anakimbia, kesi kabaki kwangu sasa. Allen anaanza kunigombeza eti kwa nini nimempiga yule dada. Hapo mimi nipo kimya kabisa, sina hata mdomo. Ila nyie acheni tu. Ikabidi tu niombe msamaha bwana. Maana Allen alikasirika sana. Sasa jamani, mimi kosa langu ni lipi hapo? Jamani, eti sio dada ndio kaanza kunitukana mimi au? Ila ndo hivyo. Ni kuomba msamaha yakaisha basi. Nikaomba msamaha pale, bibi akanisamehe. Tukaanza sasa kupiga story huku tunacheka. Akaniambia yeye ni mkorofi sana. Yaani ulimrukia kama nyani vile. Nikamwambia usinitafute Allen. Nitakupiga ujue, oho, shauri yako. Kweli kabisa. Wacha ninyamaze. Maana niko na mandonga mtu kazi hapa. Nilikaa kwa Allen mpaka jioni kabisa. Baada ya hapo Allen alinirudisha nyumbani. Hapo anayemjua dada yangu Tina tu, lakini baba hajui chochote.
Kwanza sisi tunaishi na baba peke yake. Mama yetu aliondoka na kumwacha baba eti kisa ni maskini. Na ndio maana nachukia sana mtu kuniita maskini mimi. Basi baada ya Allen kunifikisha nyumbani hapo baba yupo kijiweni, wakaongea na dada. Baada ya hapo akaondoka na mimi nikaingia ndani, nikaanza kumsimulia shoga yangu umbea wote uliotokea kwa Allen. Yaani mimi naombea kama maji ya kunywa. Nilishakukataza lakini Anifa, masuala kupigana pigana hayo wewe mbona unisikie lakini jamani dada. Wewe si ni yeye. Lakini ndo alinichokoza. Sasa mimi ningefanyaje hapo eti jamani? Sasa ndo mpige jamani. Haya akienda kushtaki polisi utamwambia nini babaye? Nikamwambia aishe basi dada. Mwisho baba atukute hapa. Maana naye kwa ushauri sikuwezi jamani. Haya shauri yako. Halafu mimi kijao naondoka mdogo wangu. Kaambia unaondoka? Unaondoka unaenda wapi? Akanambia narudi chuo mdogo wangu. Likizo imeisha. Leo nataka niongee na baba ili nimwage kabisa. Jamani, haya msomi wetu. Umeanza na wewe maneno yako. Ako, mimi tena jamani. Nilijisikia mpweke sana hata kabla dadangu hajaondoka. Yaani baba ataanza kunichunga tena yani da, na mimi nifanye niondoke tu nyumbani. Ila nitaenda wapi sasa? Acha tu nitulize kwa mwanangu nyumbani. Siku zilienda, hatimaye siku ya dada kuondoka ikafika. Nilihuzunika sana. Siku hiyo ndo hivyo dada Tina aliondoka kwenda chuo. Nikabaki mimi na baba nyumbani. We Anifa, sasa hivi ukimaliza hizo kazi zako unarudi nyumbani moja kwa moja sawa? Nikamwambia sawa baba. Sasa wale wako ukazurule na hiyo miguu yako iliyolambwa lambwa na hiyo na mbwa. Utanijua vizuri. Jamani baba, si nimekuelewa lakini yani babangu ni kama mtu, ni kama mimi tu. Babangu wa mdomoni. Ngumi sasa ndo usiseme, yani babangu hakuwahi kunichapa na fimbo, ni ngumi tu mpaka utasema. Tulirudi nyumbani. Baada ya hapo mimi nikachukua vijora vyangu nikaanza kuzunguka navyo mtaani kama kawaida. Napita kwa wadaiwa wangu na hapa mpango hivyo mpaka jioni. Narudi nyumbani basi. Siku hiyo bwana nipo zangu mjini nachagua vijora vya kwenda kuuza. Mara nasikia mtu ananivuta nywele. Nikasema ni nani huyu mshenzi? Ile nageuka sina nakutana na Agnes. Yule mdada niliyemkuta kwa Allen. Ka, wewe vipi? Niachie nywele zangu bana. La. Wewe si bingwa kuchukua waume za watu eh? Sasa leo utanieleza vizuri. Nikamwambia hivyo dada, huko umetwete mpaka nikuvunje kiungo kimoja ndo utanielewa, si ndio? Hebu niachie mimi mshenzi mkubwa wewe. Akanambia leo ndo utajua nani mshenzi kati yangu mimi na wewe. Yule dada akaanza kunipiga bwana. Na mimi sikuwa nyuma, nilimpiga mpaka nikahakikisha kuwa hajiwezi kabisa. Ndo nikamwacha, nikalipia vijora vyangu huyo nikasepa zangu. Nikamwacha Agnes hapo anaugulia maumivu, mimi mbele sina hata wasiwasi mpaka nyumbani. Bwana we, ile nafika tu nyumbani, baba naye huyu hapa. Akaanza kunipiga ngumi jamani, hata sijui kosa. Yaani nimekosa nini Anifa wa watu jamani? Akanambia mshenzi wewe. Ushakuwa bondia siku hizi. Nikamwambia baba nimefanya nini? Akanambia ujue na kuuliza yeye mbuzi. Hujui? Haya, nani kakwambia upigane na watu huko mjini? Baba jamani nisamehe. Lakini ndo mkorofi baba jamani. Akanambia mshenzi wewe. Marufuku kupigana tena mwehu wewe. Nikamwambia sawa baba. Nikaingia chumbani nikiwa na hasira sana. Na maumivu ya kipigo juu. Nikaapa lazima nimpige tena Agnes. Yaani mimi nimepigwa kwa ajili yake, lazima tu na yeye alipe. Ila mimi sikome jamani. Nikaingia jikoni, nikachemsha maji, nikaanza kujikanda maana sio ngumi zile jamani baba. Hey, babangu ana ngumi huyu, acheni tu. Nikamaliza nikaanza kuandaa chakula cha mchana. Nilipomaliza kazi zangu, nikaoga vizuri, nikachukua vijora vyangu huyo, nikaingia mtaani kuuza vijora vyangu. Niko zangu bita natembea, nikasikia kama kuna mtu ananiita. Nikaanza kutembea kuelekea sehemu inakotokea sauti ile. Nikakuta kuna wadada wawili wamekaa nje ya nyumba. Nikaambia nyinyi ndio mmeniita? Wakaambia ndio Anifa, ni sisi tunataka vijora sare vya kigodoro leo usiku. Nikaambia sawa, hivi hapa chagueni tu. Nikawapa vijora bwana, wakaanza kuchagua. Nashangaa mwingine anaanza kuchana kijora kimoja, ka huyu vipi?
Nikakaa sawa ili nimwangalie vizuri. Yaani huyu anataka nipigwe tena na baba huyu, maana siwezi kuvumilia kabisa. Nikamwambia, wewe dada, una akili timamu kweli wewe? Yaani unachana kabisa kijora changu na hujakilipia. Akanambia ndo unajiita Anifa vijora eh? Sasa leo umeingia cha kiume dada. Vijora ndio hatulipi na hatuna au yani huna la kutufanya. Ka, unasema nini wewe? Nani kasema mimi wa kuonewa? Kabisa Anifa mimi wewe. Nikaanza kupigana bwana. Nikasahau kipigo cha baba cha mchana. Nilimpiga yule dada aliyechana kijora changu. Baada hapo nikahamia kwa mwingine. Nikamaliza nikaanza kukusanya vijora vyangu ili niondoke. Sasa nageuka nyuma tu. Allen huyu hapa. Hoi, nimekwisha mimi jamani. Nitaambia nini Allen? Jamani. Nalisha nikataza kupigana jamani. Uhui. Akanambia Anifa, nini hiki lakini mara ngapi nakukataza kuhusu kupigana eh? Allen, yaani kiukweli kabisa mimi sio mkorofi. Yaani sijui tu. Akanambia nyamaza Anifa. Kimya kabisa. Sawa, ingia kwenye gari tuondoke. Nikamwambia lakini nisikize kwanza jamani. Akanambia kimya. Nimesema kimya na upande kwenye gari basi. Basi bwana, sikuwa na namna, nikapanda kwenye gari. Safari ikaanza. Hapo hata sijui tunakwenda wapi. Lakini jamani mimi sio hata mkorofi. Si hata nyewe mnaona kabisa kuwa nimeonewa jamani. Da. Hapa Allen haongei chochote, yupo kimya kabisa. Gari ya Allen ilisimama mbele ya nyumba nzuri sana ya kifahari. Kwanza geti tu. Acheni jamani. Kuna watu wanaishi, halafu kuna sisi tunaoishia. Amri ni moja tu, shuka. Nikashuka kwenye gari, nikasimama hapo nasubiri amri tu. Allen alinishika mkono mpaka ndani ya ile nyumba. Jamani kaka Allen, huyo karibu sana kaka. Asante Brianna, mama yuko wapi? Akasema yuko chumbani kwake kaka. Sawa, weka hapo. Nakuja na utulie kabisa, sitaki fujo zake. Sawa Allen. Allen aliniacha sebuleni na kwenda chumbani aliko mama yake. Allen anaelekea chumbani kwa mama yake na kuniacha mimi pale sebuleni. Nilikuwa nashangaa shangaa tu, ila ushamba tu huu jamani. Baada ya muda kidogo Allen anarudi akiwa na mama wa makamo tu hivi na kuanza kunitambulisha kwake. Mama, huyu anaitwa Anifa, ni mpenzi wangu, yeye ni mke wangu mtarajiwa. Mama akasema sawa, karibu nyumbani binti yangu. Akasema asante mama. Sasa mama, mimi nawacha hapa kidogo, kuna mahali nakwenda. Nitamchukua ujioni. Allen aliondoka na kuniacha nyumbani kwao, mimi pamoja na mama yake na mdogo wake wa kike Brianna. Hapo mimi sijui hata ya kuongea, nimekaa tu kimya. We binti, umekutana wapi na kijana wangu? Mama, tulikutana mjini tu, nilikuwa nachagua vijora vya kuuza. Oh, kumbe unauza vijora, unakaa sehemu gani? Nikamwambia naishi Bunju mama. Kanambia sawa. Sasa huko Bunju hukuona, yani huko Bunju hukuona type yako huko? Au ndo unataka pesa tu kutoka kijana wangu? Nikamwambia hapana mama, sitaki hata kumuomba pesa yoyote Allen mama. Akanambia mimi si mama yako. Sasa nisikilize. Nisikize vizuri kabisa. Unataka shilingi ngapi? Ama pesa ya kiasi gani ili uachane na kijana wangu? Maana najua uko na kijana wangu kwa sababu ya njaa tu. Hapana mama, mimi sina shida na pesa za Allen. Na kuhusu kuachana na Allen ni maamuzi yake basi. Wewe binti ni jeuri sana eh? Si ndio? Ila sio mbaya. Mchumba rasmi wa Allen yuko njiani kuja Tanzania. Kwa hiyo wewe acha tu kupoteza muda wako. Sawa binti yangu eh? Katafute tu bwana kwa kustiri huko huko Bunju. Maneno ya mama Allen yaliniumiza sana, licha ya mdomo wangu wote, ila kwake nilipoa kabisa. Sikuwa na namna zaidi ya kuondoka pale nyumbani, na hapo sina hata shilingi 100 mkononi. Na sijui hata nafikaje nyumbani. Yaani ilikuwa ni huzuni sana. Hello. Nilianza kutembea polepole huku nilikuwa nimeinamisha kichwa changu chini kwa huzuni sana. Ukumbuke kwetu ni Bunju Uswahilini kabisa. Halafu kwa kina Allen ni mbali sana hadi kufika nyumbani kwetu. Kwanza nilizima simu kabisa. Nilitembea sana na hivi nilikuwa na huzuni. Ukiongezea na hasira jana, nilitembea bila kuchoka mpaka nyumbani, huku njia nzima nikitafakari maneno ya yule mama. Da, Niliumia sana na nikaapa kuwa nitatafuta pesa kwa udi na uvumba mpaka kila mtu ataniheshimu. Ataniheshimu tu siku moja. Nilifika nyumbani nikiwa nimechoka sana, nikaingia moja kwa moja chumbani kwangu, nikachukua maji nikaingia bafuni kuoga. Aisee, kama nilifungulia machozi. Baada tu ya kujimwagia maji nililia sana mpaka nikahisi yaani kuzimia kabisa. Hivi ningekuwa tajiri kweli mama Allen angeniambia maneno makali kiasi kile? Au kwa sababu si kwetu ni maskini na tunaishi Bunju? Lakini hakuna mtu anapenda kuwa maskini jamani. Nililia sana. Baada ya hapo nikaoga nikarudi chumbani kwangu kulala. Nilikuja kuamka baada ya kusikia kelele za baba aliyekuwa akiniita nje. Nikatoka nje na kuta giza kabisa. Kumbe nililala muda mrefu jamani. Nikaambia abe baba. Abe baba. Akanambia kulikoni, mbona umelala mpaka sasa hivi? Unaumwa ama? Nikaambia hapana baba, niko sawa kabisa. Akasema haya, nenda kapike, nina mazungumzo nawe baadaye. Kaambia sawa. Nilirudi chumbani kwangu nikachukua simu yangu na kuiwasha. Nikawa na matumaini ya kukutana na message kutoka kwa mpenzi wangu Allen. Lakini niliambulia maumivu tu. Maana zaidi ya yale niliyapata kutoka kwa mama yake. Kwani nilikutana na message yenye maneno makali sana kutoka kwa Allen. Kitu ambacho sikuwa nimekitegemea kutoka kwake. Anifa, nilidhani wewe ni mkorofi tu. Kumbe hata heshima huna. Wewe ni wa kumtukana mamangu. Kweli Anifa, alikukosea nini lakini? Hata hivyo yeye ni mtu mzima, yani kulikuwa na ulazima gani wa wewe kumtukana mamangu? Basi sawa Anifa. Hii ndio message yangu ya mwisho kutoka kwangu. Na kuanzia leo mimi na wewe basi. Kila mtu awe na maisha yake. Sikutaki tena. Hizo meseji zilikuwa mbili zote kutoka kwa Allen. Niliishiwa nguvu kabisa. Yaani hakutaka hata kunisikiliza kabisa. Aliamua kumwamini mama yake. Nilizima tena simu na kuingia jikoni kupika. Nilipika chakula, baada ya hapo nikaweka chakula mezani, tukaanza kula na baba huku nikimuuliza maswali. Hivi baba, kwani mimi ni binti mbaya sana eh? Akanambia wewe ndio mkorofi sana, lakini wewe sio binti mbaya hata kidogo. Nikamwambia kweli baba, unanijibu hivyo kwa sababu mimi ni binti yako, si ndio? Akanambia hapana Anifa, wewe sio binti mbaya kabisa, wewe ni binti yangu bora sana. Kwani leo una nini? Mbona kulikoni? Mbona uko hivyo? Nikamwambia hapana baba, nipo sawa tu. Ila nilitaka kujua kama mimi ni mbaya wako, yaani ni mbaya kwako au binti mbaya. Hapana binti yangu. Tena maliza kula hapo. Nina habari nzuri sana leo. Mimi na baba tunamaliza kula. Nikatoa vyombo na baada ya hapo nikakaa vizuri sasa kumsikiliza babangu. Maana nilikuwa na huzuni sana na sikuwa na mtu wa kuongea naye. Sasa Anifa, kuna mtu nilimpa kazi ya kukutafutia wewe kazi ya kujishikiza muda huu, maana naona hii ya kwako ya vijora sio nzuri. Kwani kila siku unagombana na watu kila siku, au wewe unasemaje? Nikamwambia ni sawa tu baba, kwani kazi yenyewe ni ya wapi? Akanambia ni Arusha. Nikamwambia ni sawa baba, kwani hata mimi nimechoka kukaa tu nyumbani. Akanambia sawa, kama umekubali kwa hiari yako mwenyewe, kesho nitaongea na huyo mtu alafu nitakupa majibu, sawa? Nikamwambia sawa baba, hamna shida, usiku mwema. Akanambia sawa kwako pia. Niliingia chumbani kwangu na kuwasha simu tena, kisha nikasoma zile meseji zote mbili kutoka kwa Allen, nikihisi labda nitakuta mabadiliko yoyote, lakini hamna kitu. Nililala usiku nikiwa na mawazo sana. Mpaka kuna kucha, nilifanya kazi zangu haraka haraka na baada ya hapo nikaingia mtaani sasa kuuza vijora vyangu vilivyobakia. Baada ya siku mbili baba alinipa majibu kuwa kazi tayari na nijiandae kwa kuondoka. Nilihisi furaha sana. Lakini kwa upande mwingine nilihuzunika sana kuondoka bila kumwaga Allen wangu, kwani bado nampenda sana Allen. Ila sikuwa na namna zaidi ya kuondoka tu. Nilijiandaa vizuri na kesho yake nilianza safari ya kuelekea Arusha kwa ajili ya kazi. Hapo sijui hata ni kazi gani. Ila kwa kuwa ni babangu niliamini ni kazi nzuri tu kwangu. Basi ikabidi niondoke. Jamani, sijui nini kitakwenda kujiri huko.
Hii ilikuwa ni sehemu ya kwanza, kionjo tu, lakini nikusihi tu mpenzi msikilizaji, tukutane katika sehemu ya pili tujue nini kilijiri huko. Hii ni Light Simulizi. Kama bado hujawa mwanafamilia wangu, basi bonyeza neno limeandikwa subscribe, lakini pia usisahau kushare, kulike na kucomment. Hapo utakomentisha sana. Naitwa Trishi, ama unaweza kuniita binti wa Malavi Davi. Asante.